Yes, kwenye balaa jingine tena bwana, tuanza kumuona Sister Natasha akiwa anasubiria usafiri. Amesimama kwa muda mrefu kidogo bila kupata usafiri wowote. Mara ghafla bwana, tunamuona mshikaji mmoja anaitwa Desmond akiwa ametokea maeneo yale pale. Mchizi akamwambia, bwana, naomba nikupatie lift. Bibi akamwambia hapana, lakini kutokana na kwamba alikuwa amesimama juani kwa muda mrefu, mwisho wa siku akawa amekubali lift ya mchizi Desmond. Mchizi bwana akawa amempeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Sister Natasha bwana anaishi na baba yake. Babake ana mtoto mmoja tu ambaye ndio Natasha bwana. Sasa alipofikishwa pale nyumbani, siku zote Natasha anachukia sana wanaume. Yaani yeye na situation za wanaume ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata tena mambo anamshusha bwana, kuna makavu fulani hivi Natasha alikuwa amempatia mchizi Desmond. Kwa mzee aliyoshuhudia, kwa hiyo akawa anajaribu kumtetea, anamwambia kwamba mwanangu hayuko sawa, kuna vitu fulani hivi ambavyo anakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo anajaribu kumwambia ya kwamba mvumilie kwa situation ambayo imejitokeza. Mzee ni mtu mmoja mkarimu sana, akamwambia Desmond, kama inawezekana ingia ndani upate chakula, lakini mchizi akamwambia hapana bwana, naomba niweze kuondoka tu. Bwana, tunarudi kwa masista bwana. Hawa masista wana tabia za ajabu sana bwana. Hawa masista ni Sister Juliet pamoja na Amara. Hawa ni masista fulani ambao wana mambo ya ovyo kinoma noma bwana. Wanavuta sigara vibaya sana, wanakunywa pombe, lakini pia wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Watu wanasema wanasagana watu wawili hawa. Tukitazama bwana, tunamwona mzee bwana akiwa anamwambia mwanae kwamba hayo mavazi anayovaa kisista hayampendezi kabisa, anamtaka havue kwani hayampendezi. Sasa je, ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya hili pazia bwana? Ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea hapo? Huko na mchezo wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya bwana, tuendelee kwenda pamoja kwenye dude letu kali kabisa na la kutisha. Unachoweza kufanya bwana ni kusubscribe ili kila ambacho nakuwa na kidondosha na kuwa mtu wa kwanza kukipata wewe. Bonyeza na alama ya kengele pia inakuwa babu kubwa. Eh bwana, familia yetu ni moja. Desmond baada ya kumwona Natasha bwana alikuwa amepagawa kinoma noma, akawa anataka amuoe. Kwa akawa anamwambia mshikaji wake. Mshikaji wake akamwambia hicho kitu unachofanya sidhani kama kitawezekana, kwa sababu ni sawa na kwenda kuiomba maiti damu. Bwana huko club bwana tunamuona Amara pamoja na rafiki yake bwana. Wao wanaenda klabu kama kawaida, wanaruka debe la kutosha klabu. Mwisho wa siku wanakunywa mapombe pamoja na masigara. Alafu wakimaliza burudani zao wanalala na wanaume pia. Alafu asubuhi wanajibadilisha na kuvaa nguo za kisista na kwenda kufanya kazi za kisista. Ukiwatazama unaweza ukajua kabisa na masista fulani vya maana kabisa na wanafanya kazi kwa ajili ya Mungu, lakini kumbe wao wana mishi zao zingine kabisa ambazo wanakuwa wanazifanya na ni vitu vya ajabu kinoma noma. Wakiwa pamoja wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Natasha bwana akaamua kuvua lile vazi la usista kwa sababu babake anamwambia avue na anataka aolewe, mwisho wa siku aje amletee wajukuu bwana. Natasha akaamua kuvua lile vazi. Tunamwona Desmond bwana akawa amefika pale kwa ajili ya kumtembelea mzee, kwa sababu alimwambia kwamba nitarudi tena, akawa amemletea zawadi pale na kuanza prosesi fulani hivi za kuhakikisha kwamba Natasha anakuwa ni wa kwake. Mzee akamkaribisha Desmond, mwisho wa siku akamwambia nataka kujua unafanya kazi gani. Mchizi akamwambia kwamba mimi ni mtu ambaye anaingiza spare za magari toka nchi mbalimbali, kwa hiyo kazi yangu ni kuuza spare zile za magari. Mzee akamwambia kazi nzuri sana, hongera kwa kazi ambayo unaifanya. Pale pale tunamwona Natasha bwana akiwa anaingia. Natasha akamuona Desmond, akamind, hakupendezwa kabisa na social ya Desmond kwenda pale. Desmond bwana akamfuata na kujaribu kutaka kuongea naye. Akamwambia sikiliza wewe, kunipatia lift siku ile sio sababu ya kujifanya unakuja mpaka nyumbani kwetu na kutaka kuendelea kuongea na mimi. Na kinachofuata hapa na kulipa pesa yako mimi na wewe tumalizane. Akatoa pesa bwana kumpatia ili wamalizane asimfuatilie tena. Desmond bwana akaikataa ile hela bwana. Bibi akaamua kuzama zake ndani. Desmond akawa anajiuliza huyu bibi inakuwaje yuko hivi? Desmond akamfuata mzee na kumwambia bwana, mtoto wako anaonekana mkali kidogo, lakini nataka kujua ni kwa nini aliamua kuwa sister. Akamwambia huyu hakuwa na maamuzi ya kuwa sister, ila kuna vitu ambavyo vilimchanganya tu, ndio mwisho wa siku akaamua kuwa sister. Baba sikiliza, chochote ambacho unakipanga na yule kijana hakitoweza kufanikiwa kwangu. Siwezi kuolewa na mtu kama yule, siolewi naye kabisa, unajisumbua tu kukaa naye na kupanga naye mipango kibao. Mzee bwana anataka Natasha aolewe, lakini Natasha hataki kabisa kusikia pigo za kuolewa. Design ya akili ya Natasha haiko sawa. Je, ni kitu gani ambacho kiko kwenye akili ya Natasha ambacho kinasababisha anakuwa anawachukia wanaume kiasi hicho? Mzee akamind kinoma noma, ni mpumbavu sana, ni mtoto wa ajabu sana, mtoto ambaye unakataa wanaume ambao wamekuja kwa lengo zuri kabisa kwako. Hivi nikuulize, mamako angekuwa sister wewe ungezaliwa wewe, au mimi ningekuwa faza kama unavyosema ya kwamba unatamani kuwa sister, unadhani ungepatikana wewe? Hebu muulize mamako kama yeye aliweza kuishi kama wewe hivyo unavyotaka. Bwana, ugomvi kila siku, ugomvi kwa unaendelea bwana kati ya Natasha pamoja na babake. Babake akitaka Natasha aolewe, lakini Natasha alikuwa hataki kabisa kuisikia ile situation ya kuolewa. Mzee akawa anajaribu kufoka kweli na kumweka sawa Natasha, lakini Natasha hamuelewi. Siku iliyofuata bwana Natasha akaona isiwe kesi bwana, akavaa nguo zake za kisista, mwisho wa siku akachukua begi na vitu vyake na kuamua kuondoka zake pale nyumbani kwao. Hataki kabisa vita kati yake yeye na babake. Mimi ninavyojua mwanamke yote ambaye anakutana na mtu kama Desmond lazima akubali kuolewa. Inakuwaje huyu bibi anakataa? Afu utumishi ni wito. Natasha akawasili bwana kwa masista wenzake kule kwa Juliet pamoja na Amara, wale watu ambao wanafanya matukio fulani ya ajabu kinoma noma, afu wamejivisha Nguo ya kwamba wao ni masista. Masista wakawa wanamuuliza bwana, vipi, mbona umewahi sana tofauti na muda ambao ulitakiwa kufika? Akasema kwamba nimeamua kuja tu. Ah, si tulizani unapumzika kidogo kwa ajili ya kuendelea kumweka babako sawa, baadaye ndio utarudi huku. Tunamwona Sister Mala bwana akiwa anapiga bonge la pombe, yani pombe fani kali zile. Pale pale tunamuona mwenzake naye bwana akiwa ameshika tango. Hebu tazama kitu ambacho anakifanya kwenye hilo tango. Temo bwana anataka kuanza kufanya mambo yake, mlango kagongo bwana, akachukua vile vitu na kuvificha pembeni kwa haraka haraka, tango pamoja na zile pombe zake. Kumbe aliokuwa anaingia pale alikuwa ni Juliet. Wakakamatana wale watu wawili bwana, walivyokuwa wamemisiana kinoma noma bwana, pale pale wakaanza kufanya uchafu wao, wakaanza kufanya yale mapenzi ya jinsia moja tunasema bwana, wakawa wamenogewa kinoma noma, wanaendelea na mambo yao pale pale. Mlango ukagonga bwana, alikuwa ni Natasha anagonga mlango, ikabidi wasitishe ile situation ambayo alikuwa anaifanya na kuamua kwenda kumfungulia Natasha. Natasha bwana akaingia. Natasha anawajua hao watu kidogo kwa sababu sio mgeni sana maeneo yale pale. Walivyofika wakazuka bwana, walikuwa wanafanya maombi, wakawa wanaendelea kufanya maombi yao ya uongo uongo. Bwana Desmond baada ya kuona kwamba hamuoni tena bibie bwana, akaja na wazo akasema kwamba yule bibie ameenda kwa masista, inabidi na mimi sasa nijivishe nguo za kisista afu mwisho siku niingie kwenye kambi ya masista. Mshikaji wake akamwambia hii sidhani kama iko sawa na naona ni kitu ambacho unakuwa kama vile umechanganyikiwa. Desmond hakuelewa, akasema kwamba nimedhamiria kabisa, nataka kuvaa mavazi ya kisista na kuingia kwenye kambi ya masista kama sister. Je, unajua ujio wa sister mpya ambaye atatokea katika kanisa la St. Oscar? Unajua chochote kuhusiana na ujio wa sister mpya? Bwana hakuwa mtu mwingine bwana, alikuwa ni Desmond bwana. Amejivisha na kujifunika hivi bwana. Alikuwa amefanikiwa kuingia kwenye kota za masista na nia yake ilikuwa ni moja tu, kuwa karibu na Natasha. Msimamizi akamtambulisha bwana pale kama sister mpya bwana, wakijua kwamba ni mwanamke bwana, kumbe alikuwa ni mchizi Desmond. Baada ya kuondoka tu bwana, wakawa wamebaki watu wawili, Natasha pamoja na Desmond. Desmond bwana akavua ile barakoa ambayo alikuwa amevaa na kumuonyesha live Natasha kwamba ni mimi hapa. Natasha akapagawa kuona kwamba ni Desmond. Desmond akajitetea kwamba hakuna njia nyingine ambayo anaweza kuwa karibu na wewe zaidi ya hii njia. Nimeamua kutumia hivi ili niweze kuwa karibu na wewe kwa sababu nakupenda sana. Umefanya kosa la hatari sana na kwa sasa nitakwenda kuripoti ya kwamba wewe ni mwanaume. Mchizi akamzuia akamwambia subiri kwanza. Desmond akazama kwenye mkoba bwana na kutoa kadi akamwambia sikiliza, hii ni kadi ya mwaliko wa ndoa yako ya miaka kadhaa iliyopita nyuma. Ulikuwa unataka kuolewa. Na sio hii kadi tu, nina ushahidi mwingine pia. Mchizi akatoa simu tena bwana, akamwambia kwenye hii simu bwana kuna ushahidi wa picha nyingi sana za mtu ambaye ulikuwa unataka kuwa naye, lakini pia ni picha mbaya ambazo ni picha za utupu. Kama utanifanyia hivyo basi na mimi hizi picha nitakwenda kuzianika haraka sana. Natasha ikabidi atulie bwana, awe mpole. Desmond akamwambia sikiliza, inabidi utulie, usifanye chochote, na kama utatulia na mimi sitofanya kitu chochote. Tunaona Natasha akawa mpole. Desmond akamwambia Natasha, naomba unipatie wiki moja tu, nitajitahidi kukufanya uingie kwenye moyo wangu, na kama ndani ya wiki moja sitofanikiwa kukufanya uingie kwenye moyo wangu, basi nitaacha kukusumbua na mimi nitaondoka hapa. Da, Natasha akaishiwa nguvu kinoma noma, kwa sababu hizi situation hataki kabisa kuzisikia bwana. Tunaangalia mzee akiwa amepiga simu bwana, kumbe mzee ndo ametoa ule mchongo mzima kwa mchizi Desmond. Kwa hiyo akawa anawasiliana na mzee. Mzee ndo alimwambia kwamba ili uweze kumpata Natasha hakikisha unatumia njia hii hapa, na mchizi Desmond akaamua kuifanya njia ile ile. Je, imekuwaje Natasha akawa sister? Tuendelee kutazama, tutajua mambo mengi sana. Kwa sababu bana masista wao wanalala pamoja mwana. Leo usiku Natasha akawa ameota ndoto mbaya sana. Alikuwa anaona kwamba anakimbizwa na ex wake akiwa ameshika panga na alikuwa anataka kumkata, lakini kwa mbele akatokea Desmond akaamua kumsaidia. Yule mshikaji bwana anaitwa Ivan ambaye alikuwa ni ex wa Natasha bwana, kwenye vita pale na nini. Mwisho wa siku tunamuona Natasha akiwa ameshtuka toka usingizini. Natasha baada ya kushtuka bwana kwa uoga bwana akamkumbatia Desmond. Desmond alivyomkumbatia bwana, pale pale hisia fulani za mapenzi zikaja kati yao. Mchizi aliahidi ndani ya wiki moja tu atakuwa amemaliza shughuli, na tayari kweli tunamuona Natasha alikuwa ameshaanza kuzama. Leo tunamuona Juliet bwana akiwa anamtongoza Sister Maka bwana, anamwambia kwamba tunataka tufanye michezo fulani hivi. Mchizi akawa anashangaa elewe kitu ambacho yule sister alikuwa anamwambia. Bibie bwana akawa anaendelea kupiga swaga za kutosha bwana, anajaribu kuongea kwa vitendo vyote ili ajaribu kumshawishi yule bibie akijua kwamba ni mwanamke, lakini mchizi akawa anakataa kabisa yani. Bwana leo tunaona bwana Desmond pamoja na bibi Natasha bwana, ulikuwa ni usiku fulani mtamu sana kwao bwana. Mahaba yalikuwa kama yote, alikuwa anajiachia kama ambavyo mchizi alikuwa anatamani iwe na ikawa. Sasa leo bwana, huyu bibi anashangaa kumuona mchizi bwana mlingoti ukiwa umesimama. Baada ya huyo bibi kujua ukweli bwana, akapeleka taarifa kwa mkuu. Mkuu akashtuka kinoma baada ya kusikia zile taarifa. Baada ya kuwaka kinoma noma mkuu wa masista bwana, Natasha akaomba msamaha bwana, akasema kwenye maisha yangu yote sikufikiria kabisa kama nitakuja kuwa sister, lakini niliumizwa sana na mapenzi na yakanifanya mimi niweze kuwa sister. Miaka kadhaa iliyopita bwana, tunaona alikuwa anatakiwa kuolewa na ilikuwa ni siku ya ndoa yake. Alikuwa anafanyiwa makeup kwa ajili ya harusi yake. Alikuwa anajaribu kumtext mpenzi wake lakini hakujibu text yoyote, lakini mwisho wa siku akawa anajaribu kumpigia pia, lakini mchizi pia alikuwa apokee simu zake. Akawa anajiuliza kwa nini Ivan apokee simu zake. Akawa anajaribu kupiga mara kwa mara simu, lakini mwisho wa siku ni kwamba simu yake ilikuwa haipokelewi kabisa. Baba akatokea bwana, mbona mchumba wako hatokei? Yuko wapi? Akamwambia napiga simu apokee, inabidi aje bwana, anatuchelewesha kinoma noma mpaka watu wengine wameshaanza sasa kutaka kuondoka.
Tena ambapo bado mzee bwana anaulizia yuko wapi huyo mtu, pale pale Natasha akatumiwa text toka kwa Ivan bwana, akamwambia sikiliza, hii ndio ilikuwa inafanyika kimakosa, hivyo sidhani kama hii ndio itaendelea, mimi siwezi kutokea kwenye hiyo ndoa. Tunaona Natasha pale pale baada ya ule ujumbe akawa amezimia. Wakachukua ile message bwana na kuisoma bwana, jinsi ambavyo ilitumwa na Ivan. Da, wote wakapagawa kinoma noma pale. Unaweza kuona nguvu ya mapenzi jinsi ilivyo. Sasa unatamani kufanya kitu fulani, mwisho wa siku hakitokei. Natasha akaona tena maisha hayana thamani bwana, akaamua kutaka kujiua, na ilikuwa ni sio mara moja, mara mbili, mara tatu anajaribu kufanya hilo jaribio, lakini tunaona babake akawa amemuokoa na kumwambia maisha bado yanaendelea mwanangu, hupaswi kufanya hiki ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Siku nyingine tena akawa anataka kujiua bwana, mzimu fulani hivyo ukamtokea bwana. Natasha akashtuka, afu mwisho wa siku akamwambia kwamba je, unataka kujiua kwa ajili ya mwanaume? Kama unataka kujiua chukua kitanzi, endelea kujinyonga, fanya unavyotaka kufanya, jinyonge basi nione mimi niwe nashuhudia wakati ambao utakuwa unajinyonga. Baada ya siku kadhaa bwana Natasha akawa sawa bwana, akamfuata babake akamwambia, baba, nimekubali kuachana na situation ya mahusiano ambayo ilikuwa inaniumiza. Lakini kwa sasa nataka nimtumikie Mungu. Babake alifurahi kusikia vile mwanae ame move on kwa sababu ni situation ambayo ilikuwa inamtesa mno. Sawa, lakini unataka kuokoka mwanangu? Hapana baba, sio kuokoka tu, mimi nataka kuwa sister. Mzee alivyosikia habari za usista akaamua kumpima bwana, akamwambia wewe utakuwa unaumwa nini? Inatakiwa nikupeleke hospitali, labda kuna kitu fulani hakiko sawa. Natasha bwana anarudi na kuambia kwamba hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilimfanya akaamua kuwa sister. Hakuwa na jambo lingine zaidi ya kuamua kuwa sister ili kuipotezea ile hali. Kwa hiyo hakuna yoyote kwenye familia yako ambaye alijaribu kukuzuia usifanye hiyo situation ya kuwa sister, hakuna. Hata baba yako. Sasa ni kwa nini kwa sasa umeamua kuchange mind yako tena baada ya kukubali kuwa sister? Natasha akamtazama Desmond, sister mkuu, akasema ah, hiyo bwana ndo sababu nimeshaijua. Kwa hiyo siku zote tunaishi hapa, mimi najua tunaishi na sister, lakini kumbe tunaishi na mwanaume. Hii ni kitu ya hatari sana. Tunaona Natasha pamoja na Desmond bwana wakaomba msamaha sana pale kwa yule mkuu wa masista. Sikiza Natasha, ukitaka kuwa sister haitokani na maamuzi yako wewe, inatokana na wito mkuu wa Mungu. Lazima uitwe na Mungu ndio unaweza kuwa na maamuzi ya kuwa sister. Na Mungu akikuchagua ndio unaweza kuwa sister, lakini sio kujipangia kama ambavyo uliamua kujipangia wewe. Tunaona wakati huo Desmond bwana akiwa anajaribu kuvua lile vazi ambalo alikuwa amelivaa. Baada ya pale bwana tunamuona Natasha pamoja na Desmond bwana akawa amerudi nyumbani tena kwa amani kubwa sana. Mzee akafurahi sana kumuona binti yake akiwa amerudi na mshikaji wakiwa pamoja. Mzee akawa anampongeza Desmond, safi sana kwa kitu ambacho umekifanya. Umefanya kitu kikubwa sana, hongera sana, ni jambo kubwa ambalo umelifanya. Kiukweli nimefurahia sana. Sister Mala pamoja na Juliet bwana wao wanaendelea kuendelea kufanya ule upumbavu wao ambao wamezoea kufanya kila siku bwana. Kumbe wakati wakiwa wanafanya mambo yao bwana, kuna mtu ambaye alikuwa anawachola live. Yule sister akawarekodi live bwana, wakashtuka bwana. Ikabidi apige kwanza ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huu ni uchafu mkubwa sana. Ikawa sio siri tena bwana. Mwisho wa siku kila kitu kikapelekwa kwa sister mkuu yule, mkuu wa masista pale. Mkuu wa masista akawa anasema namshukuru sana yule kijana Desmond aliyeingia huko kwa sababu yeye ndo amesababisha na siri yenu ikajulikana. Kumbe bwana Desmond alishawahi kusema kitu huku nyuma. Mchizi bwana alisema Amala pamoja na Juliet wana vitu fulani vichafu vingi sana ambavyo wanavifanya, inabidi wafuatiliwe kwa karibu sana na kwa haraka. Akamwambia mkuu wa masista aweke CCTV kamera ili ajaribu kuwanasa na kujua uchafu ambao watu wale wawili wamekuwa wakiufanya kwa muda mrefu. Baada ya pale bwana walianza kufuatiliwa bwana. Mwisho wa siku mlango ukafunguliwa kwa funguo nyingine na mwisho wa siku wakawa wamedakwa wakifanya uchafu wao. Pale pale tunaona wale mabibia bwana wakawa wanaomba msamaha sana kwa mkuu wa masista. Mimi mamangu anaweza kuniua kabisa, tafadhali tusamee, tuendelee kubaki kazini. Sitaki kuwaona tena kwenye kanisa hili. Naombeni mkachukue vitu vyenu na kuondoka. Sister kwa ukali kabisa akawa amewatimua, wakabaki wanaondoka huko wakiwa wanajuta vibaya sana kwa situation ambayo wamekumbwa nayo. Bwana Desmond na Natasha mapenzi yamekuwa ya moto bwana. Wanakaa pamoja, wanafurahi pamoja, lakini kuna kitu fulani kawa kimetokea kati yao. Desmond alienda kumtambulisha Natasha kwa rafiki zake bwana, lakini Natasha akaogopa na kukimbia. Je, unamjua huyo? Mbona ameogopa? Jamaa akasema ndio namjua. Kumbe bwana huko nyuma Natasha alishawahi kutoa ujauzito bwana, na dawa ya kutolea ujauzito alipewa na huyu mshikaji. Hii dawa bwana inatakiwa uitumie wakati wa usiku tu, usitumie mchana kwa sababu mchana itakuletea madhara makubwa sana, hivyo kuwa makini na hiki ambacho nimekwambia. Natasha bwana kumbe alishawahi kutoa mimba, siri ikawa imejulikana pale. Desmond akamfuata Natasha jikoni bwana. Natasha akaanza kumuomba msamaha kwa kitu ambacho alishawahi kukifanya. Desmond akawa anamwambia ni kitu cha kikatili sana ulifanya. Je, wewe ni nani? Wewe ni mtu wa design gani? Kipindi hicho tayari walikuwa wameshaanza kukaa pamoja bwana. Desmond kwa hasira akaamua kumfukuza Natasha kabisa pale kwake. Natasha akarudi nyumbani kwao bwana na mizigo kama yote kwa babake. Natasha akiwa analia kinoma noma kwa babake, akawa anajilaumu kinoma kwa vitu ambavyo amevifanya. Jamaa amenifukuza na amesema hataki nirudi tena kwake. Kwa nini hii inatokea kwenye maisha yangu? Yaani ni vitu fulani ambavyo vimekuwa vikijirudia sana, akiwa analia kwa babake. Hii ndio sababu kubwa ambayo Natasha ilimfanya akaanza kuwachukia wanaume. Amepitia kipindi kigumu sana kwenye mahusiano. Mwisho wa siku mapenzi yamemkanyaga vibaya sana na ndio maana aliamua kuchukua maamuzi ya kutaka kuwa sister. Leo tunamuona Natasha akitaka kujiua bwana, akawa amemeza vidonge vingi sana. Mwisho wa siku akapata maumivu fulani makali sana ya tumbo. Natasha bwana akawa amefanya jaribio lake la kujiua. Pale tunamuona mchizi Desmond akiwa amelala bwana. Kumbe ilikuwa ni ndoto, Desmond ndo alikuwa anaota yale mambo yote ambayo alikuwa tunayaona.
Desmond bwana alikuwa anaota bwana, anaona kitu kama kile kinatokea. Akashtuka pale pale, akaamua kwenda kwao na Natasha haraka sana. Mchizi alivyofika pale bwana, hakuwa na mambo mengi, akapiga goti, alafu mwisho wa siku akatoa pete alikuwa anataka kumchumbia Natasha ili amalize kabisa mchezo mzima kutokana na ile ndoto. Pale pale tunamwona mshikaji Ivan, ex wa Natasha, akawa amefika pale. Babake na Natasha hakukubali kabisa, akaona anataka kuleta upumbavu gani hapa. Mzee akakiwasha kinoma noma pale, akachukua panga na kumkimbiza mchizi Ivan pale. Mzee akawaka kinoma na ile panga, alikuwa anammaliza mchizi bwana. Baada ya mchizi kuondoka bwana, nafasi ikapatikana bwana kati ya Desmond pamoja na Natasha bwana. Mchizi akapiga chini goti na kumvisha pete bibi Natasha. Bwana Desmond akawa amefanikiwa bwana kumchumbia Natasha na wakawa wachumba. Mwisho wa siku bwana walioana na ndoa yao ilikuwa ni ndoa fulani tamu kinoma noma, yani mapenzi yalikuwa ni babu kubwa bwana. Wawili hao wakaanza maisha mengine kabisa. Unajua nini? Ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda. Cha kufanya, endelea kusubscribe kwenye channel yako bwana, ili mimi niendelee kukuletea madude mengine makali na matamu kama haya. Bonyeza alama ya kengele bwana, hapo inakuwa poa zaidi. Unajua nini? Hii familia si ni yetu pamoja bwana. Tunapoendelea kutazama, si tunatazama kwa pamoja. Na mimi nakuahidi nini? Nitaendelea kukuletea mawe makali na mazito. Usichomoke, usiondoke, hapa ndo maskani kwetu.